Sifiwe. Nitumie nafasi hii kukualika tena kwenye kipindi chetu hiki cha Mtu wa Biblia, na leo tunakwenda kumwangalia mrembo mwenye busara. Huyu mrembo mwenye busara ni Abigail. Tunakwenda kujifunza mambo kadhaa kuhusiana na maisha ya Abigail, huyu mrembo mwenye busara. Sehemu ya kwanza tunakwenda kuangalia Abigail ni nani. Hakuna mengi yanayopatikana kumhusu huyu Abigaili katika historia yake ya mwanzo, maana ya jina lake ikiwa furaha ya baba. Tunatamani ingekuwepo historia ya kumhusu baba yake Abigail. Huyu Abigaili aliolewa na mtu tajiri kutoka kusini mwa Yuda aliyeitwa Nabali, ikiwa na maanisha mpumbavu, wa jamii ya Kalebu walioishi huko Karmeli. Kitu kikubwa katika maisha ya Abigail tunajifunza kuhusiana na hekima yake. Baada ya Daudi kutuma watu wake kwa Nabali kwa ajili ya msaada kidogo, Nabali aliwafukuza kwa matusi na kejeli. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 25 na mstari wa 10. Wakati wa haya yanafanyika, mke wake Abigaili hakuwepo nyumbani, na vijana walipofika kwa Daudi, Daudi alipanga kwenda kumwangamiza Nabali. Na Abigaili alipopewa taarifa kuwa Daudi anakuja kuangamiza nyumba yake, aliwahi kumlaki na kumwonyesha kuwa hata kama amekosewa sana bado hakutakiwa kulipa kisasi. Abigaili alikubali madhaifu ya mume wake na kumwombea msamaha kwa Daudi, na ushauri wake ukampendeza Daudi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 na mstari wa 25 utapata habari hizi ambazo zinazungumzia namna jinsi gani ambavyo Abigaili alijishusha mbele ya Daudi kumwombea msamaha mume wake. Historia ya Abigaili inazidi kuwa ya mvuto zaidi pale ambako tunakwenda kuangalia ndoa yake na Daudi. Baada ya tukio la Daudi kukutana na Abigaili kisha kuahirisha mpango wa kwenda kuangamiza nyumba ya Nabali, baada ya siku 10 kupita, hasira ya Bwana iliwaka juu ya Nabali na kumuua. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 na mstari wa 38 unapata habari hizi na mwisho wa Nabali. Kisha baada ya kuondoshwa Nabali, baada ya hilo tukio, Daudi alituma watumishi wake waende kumchukua Abigaili aje awe mke kwake. Abigaili alipokea kwa shauku kubwa kwa kuwa ilikuwa ni kibali mbele zake. Alikaa kwa Daudi na kumzalia mtoto aliyeitwa Danieli. Na katika watoto wanne wa kwanza wa Daudi, huyu pekee ndiyo mtoto ambaye hakutaka kujihusisha na vurugu za kutaka madaraka. Na watoto wanne wa kwanza wa Daudi ni Amnoni, Danieli, Absalom na Adonia. Ambapo hao wote wengine ukiachilia huyu Danieli walihusika katika kutaka madaraka ya baba yao Daudi. Kungekuwa hakuna maana yoyote ile kumwandika huyu Abigaili na kumsoma kama tu kungekuwa hakuna ujumbe na somo la kujifunza kupitia maisha yake. Katika Biblia ya Kiebrania inamtaja Abigaili kama mwanamke pekee kwenye Biblia aliyekuwa mzuri zaidi na mwenye wingi wa busara. Pia yapo mengi tunaweza kupata somo kupitia yeye. Alisimama kuomba msamaha mbele ya Daudi kwa niaba ya mume wake. Hili lilikuwa ni jambo kubwa sana kwake. Katika magumu yote ya Daudi bado alibaki kuwa upande wa Daudi na kuwa mwaminifu kwake. Kati ya watoto wanne wa kwanza wa Daudi ni mtoto wake pekee alionyesha picha nzuri ya malezi bora. Kile ambacho alikionyesha Danieli ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba hata mama aliyemlea alikuwa ni mama mwema na aliyemkuza katika maadili bora. Tunaposoma habari hizi za huyu Abigaili, ni vyema kuchukua somo kwamba hekima yaweza tangulia urembo. Mungu akubariki sana. Amen.